Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Nina furaha kubwa kuwa katika kanisa lenu leo hapa Kabarnet. Wachungaji, I salute you. Viongozi wenzangu, Your Excellency the Deputy President, na wale wote tumetembea nao. Mimi nina furaha kwa sababu hapa Kapropita ni kwangu. Mtoto wa ndugu yangu msichana ambaye niliadopt alisomea Kapropita Girls, na nilikuwa nikija hapa kulipa fees kumtembelea, na sasa yeye ni daktari anafanya kazi kule Zambia. Wakati ule kulikuwa na mwalimu mama mzungu ndiye alikuwa head teacher wa shule. Tena tumekuwa tukitembea hapa kisiasa, tukija mikutano, tukiwa mirengo mbalimbali, lakini leo tumekuja hapa tukiwa tumeungana vyama vyetu vitatu ya Ford Kenya, ANC na UDA, na tuna hakika kuungana kwetu ni kutaka kuboresha maisha ya Wakenya. Na mimi huwa nasema nikiwa na nafasi nikitembelea huku kwenu kwamba sisi watu wa Ingoo kule wa Mlembe na nyinyi tumetembea njia moja kiutamaduni. Kule kwetu rika zetu zinalingana kabisa na zenu. Sisi tuko na rika inaitwa Kolongolo, tuko na rika inaitwa Kananachi, tuko na rika inaitwa Kikwamet, tuko na rika inaitwa Kinyikeu, tuko na rika inaitwa Nyange, tuko na rika inaitwa Maina, hiyo ndiyo yangu. Tuko na rika inaitwa Chuma, tuko na rika inaitwa Sawa. Si hizo zote ni kama zenu? Sasa tumetembea njia moja na tumekuja pamoja ili tuungane na Wakenya wote tukijaribu kuhakikisha kwamba nchi yetu, vile mhubiri amesema, inakuwa nchi ambayo imejengwa kwa mwamba. Jambo la mwisho ni yale mhubiri alisema, viongozi wanapotafuta kura na kujitafutia umaarufu lazima wawe na heshima. Lakini hiyo heshima pia, mhubiri, next time waambie taasisi za serikali. Kuna moja inaitwa NCIC, hata inaongozwa na Reverend anaitwa Kobia. Wale wanaotoa lugha za uchafu na matusi wasijaribu kukimbilia wale wako mrengo wetu na wale ambao wanaonekana kama ni politically correct. Wakisema maneno wanaanza kuchambua, what did they mean? Did they mean this? Na watu wa kwetu wakisema kitu mara moja amerukiwa. Kama kuna mama moja juzi amesema kura iliibiwa na itaibiwa tena. Jambo kama hilo linaweza kuleta shida kubwa. Hatujasikia akiitwa na NCIC kusema alitaka kusema nini. Kwa hivyo mtuombee, tuna hakika hii safari mbele iko sawa, na kwa maombi yenu itaendelea kuwa sawa. Mungu awabariki. Mi kanisa yangu ni ya Katoliki, lakini kama Mkristo mzuri huwa naenda kwa makanisa yote. Thank you so much.
Haya, nimeona kuna kijana.